Mata yajharu almusalli wa mata yusirru, wakati gani atadhihirisha mwenye kuswali na wakati gani atasoma kisiri kisomo chake? Jawabu, yajharu fi rak'ati alula wathaniya, atadhihirisha katika raka ya mwanzo na ya pili, min salati subhi, katika swala ya subuhi alfajiri, zote mbili atasoma nini? Jahran. Wal maghribi wal isha, na magharibi na isha atasoma jahran zile za mwanzo. Wayusirru fi jamii salati dhuhuri wal asr, na atasirisha, atasoma kisiri katika swala zote za dhuhuri na alasiri. Wa fi rak'ati thalithati, na katika raka ya tatu, min salati al-maghrib, katika swala magharibi atasoma kisiri. Wa fi thalithati warabi'ati min salati al-isha, na katika raka ya pili ya raka ya tatu afwan, katika raka ya tatu na ya nne katika salatu al-isha atasoma kisiri. Hili lafahamika, sio? Alhamdulillah, watu wote wanajua. Swali jingine, ma mubtilatu salah, ni vipi venye kubatilisha swala? Vitu gani vyenye kubatilisha swala? Jawab, jawabu lake mubtilatuha arba'atun, venye kubatilisha hiyo swala ni vingapi? Vitu vinne. Alawwal, cha kwanza, alkalamu amdan, kuzungumza kwa makusudi. Mtu anaozungumza sasa kusudi, bwana, mimi ng'ombe wangu nimewacha sehemu fulani, lakini wamechukuliwa, swala yake ni batila. Athani, ya pili, thalathu harakati mutawaliyati, haraka tatu zenye kufuatana, lakini hili nalo halina dalili. Lakini walipoulizwa madhhab ya Shafi'i, kwa nini mnasema haraka tatu zenye kufuatana na batilisha swala? Wakasema kwa sababu ndio nini, haddu kathir au haddu kathir, ndio mpaka wa nini, wingi. Wingi katika Kiarabu ni kuanzia ngapi? Thalathatu fasaidan, tatu na kuendelea. Kwa wakasema tatu mutawaliyat, kwa ina maana mutafarriqat ambazo zimetofautiana haina shida. Mtu akienda hatua ya kwanza akatulia, hatua ya pili akatulia, haina shida. Au akienda hatua ya kwanza na ya pili akatulia, haina shida. Imeeleweka katika madhhabi ya Shafi'i. Lakini mtu akaenda moja kwa moja, hata madhhabi nyingine wanasema hivyo, kama Alimamu Nawawi wanaelezea katika kufuata sutra, sitara. Na Muislamu anatakikana asiswali tu yani hivi sehemu wazi, hata msikitini usiswali sehemu wazi, swali nyuma ya nguzo au swali katika ukuta mbele huku, au katika meza, au weka kitu, kuna kiti weka, usiswali tu sehemu ya wazi, kwa sababu swala yako itakuwa huwezi kuicontrol, aweza akapita mtu akawa anakushughulisha. Kwa wakaelezea, je, mtu ameswali amechelewa, anaweza kuifuata sutra? Anaweza nayo insha Allah, lakini isiyo ni sehemu ya mbali sana mpaka ikatawaham mtu akadhania kama huyu anaenda sokoni, huyu mtu anatoka pengine hapa anaenda mpaka kule afuata sutra tu, huyu ndo zake. Hiyo ni sehemu kidogo, hata mtu akiangalia anaona kwa haina shida, imeeleweka. Ina. Na ikiwa iko mbali zaidi sutra, basi acha, si lazima kuifuata, si lazima. Na unachoona umetofautiana, je, kusali katika sutra ni lazima, ni wajibu au si lazima? Baadhi ya wanachuoni wameenda kwenye msimamo ni lazima mtu asali katika sutra. Kwa sababu gani? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Hadithi inasemaje? La yusalliyanna ahadukum illa ila sutrati, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, asiswali mmoja wenu ila isipokuwa ameelekea sutra. Kwa akasema hadithi imekuja na katazo na kugogoteza, lazima mtu aswali katika sutra. Na wengine akasema ni sunnatun muakkadatun, ni sunna yenye kugogotezwa, si lazima. Ala kulli hali, lakini ni bora zaidi uhifadhi swala yako, usiswali sehemu tupu tupu. Na je, mtu akiswali sehemu tupu kama hivi swala yake ni sahihi? Naam, swala yake ni sahihi, lakini itakuwa swala yake itakuwa ataifanya ashindwe ile swala yake kuicontrol na kuihifadhi. Naam, athalith, jambo la tatu, al-aklu wash-shurb, kula na kunywa amdan, kwa makusudi katika swala. Akila akinywa itakuwa swala yake imebatilika. Arabi, jambo la nne, tarku rukni, kuacha nguzo, min arkaniha, katika nguzo zake hiyo swala. Ukiacha nguzo zile 14 katika nguzo zake, itakuwa swala yako ni batila. Au fawatu sharti, au kupitwa na sharti, min shurutiha, katika masharti yake ambayo tumeyataja. Mathalan, mtu hajaelekea qibla, Au haja na toharia kutokana na najis na vitu kama hivyo, haja stiri uchupu wake, swala yake ni batili. Ma hukmu man taraka ruknan, ni ipi hukmu ya yule ambaye mwenye kuacha nguzo min arkani salati, katika nguzo za swala, sahwan, kwa kusahau. Je, ni ipi hukumu yake? Mathalan mtu ameacha, alikwenda kusujudu sijida moja kisha akaja juu, itakuwa amefanya nini? Ameacha nguzo. Imeeleweka? Aliswali rakaa ya kwanza vizuri, rakaa ya pili pengine alisujudu sijida moja tu, kisha akakaa tashahud tahiyatu ya mwanzo, kisha akaja juu. Jawabu atafanya nini? Jawabu lake yati bihi, hiyo nguzo ataileta, idha tadhakkarahu, pindi tu atakapoikumbuka nguzo hiyo. Hata kama amefika raka ya nne akiikumbuka lazima akailipe. Wayasjudu lisahwi, kisha atasujudu sujudu sahwi. Umefahamu? Wakati wowote atakapoikumbuka atashuka kuja kuilipa. Mathalan alisahau sijida ya alisujudu sijida moja akaja kumbuka raka ya nne, tujalie yuko juu, akikumbuka tu itabidi ateremke wapi? Chini. Pale ameacha nguzo mbili. Kwanza ameacha pengine jilsa baina sijidataini, sio? Kadhalika ameacha nini? Kusujudu. Kwa kwanza akija pale atafanya nini? Atakaa ile jilsa tu baina sijidataini, atakaa, ni nguzo ameiacha. La pili atafanya nini? Atasujudu, atailipa. Atasujudu ile moja tu, atakuja kuilipa. Kisha baadaye atafanya nini? Kama sasa zile zote alizoziswali nyuma zote za kwa nini? Ni mulgha, zishafutwa zile, haziko tena. Umefahamu? Zote zilikuwa zimeshafutwa. Kwa hiyo atarudi mwanzo. Kwa ina maana akishailipa ile, kama ni rakaa pili atafanya nini? Ataleta tashahudi tena upya rakaa pili. Kisha baadaye ndio nini? Atakidhi ile swala yake iliyobakia. Umefahamu? Hili jambo latokezea kwa sababu gani? Nguzo hailipi, yani nguzo haiwezi kufanywa chapri, kuunganishwa nguzo na sujudu sahwi, la, haiwezekani. Nguzo lazima uilete. Imeleka, nguzo lazima uilete, kisha ndo baadaye usujudu sujudu sahwi. Katika madhhabi ya Shafi'i sujudu sahwi zote zinakuwa ndani ya swala, fi dakhili sala, katika ndani ya swala, wa qabla salam, na kabla ya salam. Tuliwahi kusoma siku moja huko miaka nyuma risala ile ya nini, risalatu fi sujudi sahwi ya Sheikh al-Imam Ibn Uthaymeen, tutaweza kuirejea tena, muhimu sana. Lakini katika madhhabi Hanabila kwanza wao wanasema hizi sujudu sahwi zina tofauti. Kuna nyingine unazileta nini kabla ya salam, nyingine baada ya salam, nyingine unachagua je uilete baada ya salam kabla. Yani vurugu vurugu, yani kichwa kinatakiwa kitulie sana. Lakini mimi kila siku nasihi vijana na wenzangu na wazee na kadhalika na maaima wote maimamu, hii misikiti yetu hii watu wengi hawafahamu madhhabi ya Hanabila, umeelewa? Kwa hiyo usisujudu baada ya salamu. Mimi naona nasihi sana msifanye hivyo. Kwa sababu gani? Utaleta sintofahamu msikitini. Ndo nini? Ndio swala gani ile? Jambo lipo lakini watu hawafahamu. Na tena nyingine jambo ambalo lina kauli mbili na wala hazidhuru, ni sunna jambo hilo kuliacha kwa ajili ya kufanya nini? Kuunganisha nyoyo za watu. Usilete mutafarruq katika jambo ambalo halina shida, lina kauli zaidi ya mbili. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mama Aisha, lau ingekuwa mimi siogopei yani ugeni na upya wa masahaba na Makuraish, basi hii alqaba nilifanya nini? Nilijenga murabba, afwan, nilijenga mudawwara, nilijenga duara kama alivyofanya nani? Nabiullah Ibrahim. Lakini kwa ugeni huu mimi siifanyi. Akaacha vile vile nini? Murabba, pembe nne kama ilivyo sasa hivi. Alipokuja Abdullah ibn Zubair alipoitawala Makka aliivunja yeye. Kwa sababu gani? Muda tayari Waislamu wote takriban wote watu ni Waislamu, hakuna tena ugeni. Kwa hiyo ina maana kuacha jambo tena nyingine kwa maslahi liache, na hasa hasa swala la kifiqhi ambalo ni mas'alatun ijtihadiyya fiqhiyya, Masala ya kijitihadi tena kifiqhi, usilete mizozo katika misikiti na katika jamii. Kwa achana nalo. Kwa ina maana anatakiwa usujudu ndani ya swala tena kabla salam kama nani Mashafi wanaofanya nifanya, haina shida. Na katika madhhabi ya Shafi'ia sujudu sahwi ni nini? Mustahabun, ni sunna, inapendekezwa, si lazima. Kwa mtu anaweza kufanya nini? Atakaiwacha sujudu sahwi, lakini nguzo ni lazima ailete yule ambaye ameiwacha, na kama hakuileta sala yake ni batila. Lakini katika madhhabi ya Hanabila wanasema sujudu sahwi ni nini? Ni wajibu, ni lazima. Inshallah tukipata nafasi tutaweza kusoma tena kile kitabu kidogo tu kirisala. Haya, tuendelee. Kwa hiyo ina maana nguzo ukiacha, hata kama uliacha katika rakaa ya mwanzo ukaja kumbuka rakaa ya mwisho katika tashahud, utakwenda kuilipa na kisha itahesabika ile ni rakaa ngapi ya mwanzo, zote zitakuwa ni mulgha, zimefutika. Utaanza swala yako kuendeleza. Kwa utaanza pale mwanzo na kuendeleza, hutoanza upya, utaendeleza. Umefahamu? Haya, swali jingine, ma hukmu man taraka sunnatan sahwa, ni ipi hukumu ya mtu ambaye mwenye kuacha sunna kwa kusahau? Sunna anakusudia ni ile wajib. Katika madhhabi Hanabila inaita wajibati. Mfano nini? Tashahudi al-awwal, ile tahiyatu ya mwanzo mtu ameiacha kwa kusahau. Sehemu ya tahiyatu akasimama sami Allah, mfano akaja katika itidal, sawa, akaja pale akasimama wima sawa sawa, akasimama qa'iman sawa sawa. Je, huyu vipi? Pale kwanza jawabu ambayo ni swali ambalo la kithiri sana. Jawabu kwanza, ukishasimama sawa sawa, ile kusimama sawa sawa ni nini? Ni nguzo. Kwa huwezi ukaacha nguzo ukafuata nini? Sunna. Kwa utabakia kule kule, usije ukirudi. Mfano maamuma amekwambia subhanallah, ukarudi na hali ya kuwa unajua swala itakuwa ishabatilika, na sisi tutakukhalifu, mtu ataswali kivyake vyake, ila mtu aondoke. Lakini ukarudi na pengine ni jahil, hujui, unataka umbele umbele tu kusoma hutaki, basi ni maadhur, utapewa udhur na swala yako. Wanasema na chuoni swala yake ni sahiha, lakini itakuwa nini? Ni makruh, amefanya kitendo cha al-ikrah. Huyu ni nani? Mtu mjinga, na atakiwa asome. Lakini ikiwa mtu anajua amerudi chini aliman, hali ya kuwa anafahamu, salatuhu batila, swala yake ni batilika. Kwa sababu gani? Ameacha nguzo, taraka ruknan, kisha baadaye akafanya nini? Akafuata sunna. Umefahamu? Hili linatokea sana hili jambo, linatokea sana hili jambo. Kuna msikiti lilitokea hili jambo, yule imamu bwana akarudi, wakamshughulisha subhanallah subhanallah, hajui sijui maskini, akarudi. Aliporudi wengine sasa huko juu wasema vipi? Wengine wakarudi, wengine wakasimama, wale wajui, wengine wasema swala ishabatilika. Sasa swala ishabatilika, swali yako inafaa kumkhalifu imamu, swali yako ndio zako na nini ufanye fujo. Nasikia mwingine naye akamfuata sasa akamgonga hapo, alo, swala ishabatilika, swala ishabatilika, akamgonga kwenye bega. Sasa ndio mambo gani? Na kuna mwingine naye sasa aliposikia hivyo naye akamtwani mwenzake, akamtia dosari, akasema ah, ndo hataki kusoma, mjinga sana huyo, nilikuwa sijui nini. Naye nasikia likamtokea kama hivyo. Na yeye lilipotokea sasa, yeye mwenyewe yeye hakusubiri kuambiwa kwa swala ishabatilika, yeye mwenyewe akafanya akageuka tu akageukia watu, jamani, yeye swala ishabatilika. Yaani micheko kweli. Kwa hiyo imamu atakapoambiwa subhanallah, mimi natumia mfano hili moja tu natosha katika hili swala hili la wajibat ambazo wao madhhabi ya Shafii anaziita abadu sala, hili ambalo linakithiri sana katika misikiti. Imam atakapoambiwa subhanallah, atokezea hili si masahara, sote tunaweza kutokezea kwa sababu sote ni wanadamu. Alkamalu lillah subhanahu, ukamilifu wa Allah peke yake wahdahu. Kulluna sote nusibu wa nukhti, tunapatia na tunakosea. Hakuna maasum isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-isma Lil anbiya war rusul, kukingwa na makosa ni kwa manabii na mitume. Kwa hiyo imamu atakapoambiwa subhanallah ameacha tahiyatu ya mwanzo, asirudi, abakie wapi? Juu. Na kama atarudi hali ya kuwa anajua, basi swala yake imebatilika. Kama hajui, basi itakuwa ni swala yake ni sahihi na ni makruh, afanya kitendo cha ikrah. Kisha atakuja kusujudu sujudu sahwi, atakuja kusujudu sujudu sahwi. Ma hukmu man taraka hay'ata, ni ipi hukumu ya mtu mwenye kuacha pambo la swala, yani zile sunna za kusudiwa, mustahabbat, mfano vile kunyanyua mikono katika takbiratul ihram, umeelewa? Mfano kusema subhana rabbiyal ala mara tatu, na mfano kama vitu kama hivi. Tumesoma sasa 15 takriban. Hili jawabu lake, huyu atakayeacha hizi sunna, sura nyingine mfano imamu hakusoma, si ni sunna kusoma sura ya pili? So, Fatiha ni nguzo, ile nyingine ni sunna. La yati biha, hatoileta atakapokumbuka nini ile sunna, hatoileta. Wala yasjudu lisahwi, wala hatosujudu nini sujudu sahwi, hatosujudu. Ukiacha sunna huileti wala husujudu sujudu sahwi. Ukiwacha wajibat, hii wajibati kuna kitu nimesahau. Hii wajibati ukiiwacha na ikapita sehemu yake ambao wao madhhab ya Shafi'i wanaita abadu sala, kama hiyo tashahudi al-awwal, ikapita sehemu yake, basi ufanye nini? Huileti, utakuja kusujudu nini? Utakuja kusujudu sujudu sahwi. Lakini ukaikumbuka ikawa sehemu yake hujatoka, mathalan ataka kusimama hivi akakumbuka, atafanya nini? Atarudi. Au ataka kusimama, atakakaribia, tutaangalia baina ya juu na chini, karibu ni wapi? Ikiwa karibu ni chini, atafanya nini? Atakaa kitako. Ikiwa karibu na juu, atamalizia, wala hatoileta. Atakuwa kusujudu sujudu sawi mwisho tu kabla ya salam, katika madhhabi ya Shafi'ia. Imefahamika? Au time nyingine inatokezea yuko pale pale, lakini hajui kama ataleta nini tashahudi al-awwal, atakafanya kama ataka kusimama hivi, basi atafanya nini? Akikumbuka atakaa pale pale, ataileta. Muhimu sana sana, ukiwa wewe ni imamu, atakiwa vitu kama hivyo uvifahamu. Alhamdulillah, maimamu wetu wingi wanaosalisha hapa, sio wingi, wote wamesoma ile risala ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Tulisoma, tulifanya muraja pamoja na tutaweza kuisoma tena inshallah. Risala ndogo muhimu sana mtu kuijua, na hata kama huyu imamu atakiwa ufahamu, kwa sababu wewe maamuma kama hufahamu hizi ahkam za sujudu sahwi utatusumbua, utaleta fujo. Kwa lazima nayo ufanye nini? Uelewe ili upate kufanya nini? Kumkosoa huyu imamu. Inaweza tokezea mfano imamu hata akosea Qur'an, kusahau inatokezea, anasahau pengine aya ameitia fatha. Maimamu hasa hasa wale wanaochukua misahafu, mtu anachukua msahafu nyuma siku moja amwambie imamu wake fatha hiyo fatha, baba wewe unaswali hivyo? Kama wafanya hivyo kujua swala yake ni batila, kwa sababu itakuwa amezungumza fatha hiyo, fatha hiyo. Ndio maana hatakikani mtu hamamuma kuchukua misahafu. Atakiwa imam kama yeye hifadhi yake ni bati, ni pengine hifadhi yake ni ya kugonga gonga, au hifadhi yake si mzuri, suul hifdhi, basi ataruhusiwa maamuma mmoja ambaye yuko chini ya imamu, yeye afanye nini? Achukue msahafu kwa kumkosoa yule imamu, basi inafaa. Lakini si msikiti mzima wote wana masahafu, kama ataka kusoma nini khitma vile, la, ni makosa. Wanachuoni wamesema ni jambo ambalo la yajuz, haifai kufanya. Na siku hizi mingi hizi simu watu wachukue masafu, lakini mtu ana simu angalia, yote makosa, kwa sababu zinakushughulisha. Ndio kama hivyo, imamu akikosea unaanza kufanya fujo, kasra hiyo, sukuni hiyo na vitu kama hivyo. Naam, tayyib, barakallahu fikum. Kwa kumalizia insha Allah taala, ma hukmu, ni ipi hukmu man ajaza anil qiyam, kwa yule ambaye ameshindwa kusimama fi salati almafruḍa, katika swala ya faradhi hawezi kusimama. Jawabu, yusalli jalisan, ataswali hali ya kuwa amekaa kitako. Wa idha ajaza anil julus, na pia atakaposhindwa kukaa kitako au kuketi kitako, Salla muttaji'an, ataswali hali ya kuwa amefanya nini? Amelala. Alirtijaa ile kulala katika nini? Ubavu, atalala kwa ubavu, hali ya kuwa amelala ubavu. Wa in ajaza anil irtijai, na akishindwa kulala kwa ubavu, salla, ataswali mustalqiyan, hali ya kuwa amefanya nini? Amelala kichalechale. Nini ile mustalqiya? Maana yake na ile kulala hali ya kuwa nini? Hichi kisogo chake amekiweka chini katika ardhi, kwa atalala kichalechale. Amma naflu, ama swala ya sunna, fayajuzu, inafaa an yusalliyahu, aisali swala hiyo ya sunna, alqadiru, yule mwenye kuweza, ala alqiyami, kisimama. Hata kama mtu anaweza kusimama katika swala ya sunna, yafaa kwake yeye jalisa, akaswali hali ya kuwa amekaa kitako, haina shida. Ndio maana tunasema kila siku, wewe swala ya tarawih unaona kwa msikiti fulani unasoma sura kubwa, chukua kiti ukae, kwa sababu ni swala ya sunna, si lazima. Hata salatul kusuf au al-khusuf, swala ya kupatwa na jua na mwezi, ukiona imamu anaswali unaona kisomo ni kirefu, chukua kiti ukae. Kwa lugha yetu ya nyumbani tunasema chukua kiti ufanye nini? Ukeleshi. Si lazima kusimama, au kaa tu katika safu basi, si lazima kusimama katika swala ya sunna. Au mutajian, aweza kusala sunna, aweza kuswali aliyakuwa amekaa amelala kiubavu bavu. Ah, leo mimi tarawih nataka ni swali kiubavu bavu, basi wewe mvivu sana, swali kiubavu bavu. Lakini sasa ikiwa wewe ni mwenye ni qadir, mwenye kuweza, ni bora zaidi uswali hata swala ya sunna. Kwa nini? Kwa kusimama. Lakini ukikaa inafaa, hulazimishi lazima usimame. Lakini ukikaa kitako na hali ya kuwa unaweza, ujira hautokuwa sana yule anayefanya nini, aliyesimama. Ama yule ambaye amekaa kitako kwa sababu ni mgonjwa, basi ujira utakuwa sawa, kwa sababu ana nini, ana udhur. Imeeleweka? Kwa inshallah tafikia hapa, tutaja kuendelea wiki linalokuja huko insha Allah, panapo uhai na majaliwa. Jazakumullahu khairan wa barak.